Licha ya kunyunyuzia dawa nzige hao katika kaunti ya Laikipia, wakazi wanaishi kwa hofu kuwa hivi punde mifugo na binadamu watakumbwa na baa la njaa. Mbunge wa kaskazini mwa Laikipia Sarah Lekorere amesema kuwa licha ya kuwa nzige hawajafika maeneo ya kuzalisha chakula nchini, wafugaji wanaotegemea mifugo huenda wakataabika iwapo wadudu hao hawajadhibitiwa haraka iwezekanavyo.
Nzige haijaweza kupewa umuhimu ambaye inastahili kupewa. Kwanza ni kwamba hii kitu ni janga la kitaifa. Manake nzige wakiendelea vile tunaona, labda kwa miezi ingine 2 ama 3 hatutakuwa na lishe ya mifugo, hatutakuwa na chakula ya binadamu.
Haya yanajiri huku ikiaminika kuwa nzige zaidi wanazidi kuingia nchini na huenda ikachukua wakati mwingi zaidi kuwadhibiti.
Serikali ishukulie jambo hili kwa umuhimu ile inatakikana, na waache maneno nyingine mingi sana, wakabiliane na maneno ya nzige.
Hali ni hiyo hiyo vilevile katika kaunti ya Embu ambapo nzige walionekana wakila mimea. Imewabidi wakazi wa Mbeere Kusini kubuni mbinu ya kudhibiti wadudu hao kama vile kupiga mbizi na kutumia moshi.
Kelele zetu ndizo zimetusaidia, lakini ninaomba serikali itusaidie kwa sababu tunaumia na zimetuvamia sana.
Zikija tunahakisha hiyo moshi, moshi naye inasaidia kufukuza, lakini badala ya kuwa hiyo kazi manake ni mingi ya kuwakisha moto alafu ndio atisiodoke. Tunaomba serikali ije ikabiliane na hii kitu iishe.
Mbunge wa eneo hilo Geoffrey King'ang'i ameitaka serikali kuendelea na shughuli ya kunyunyuzia dawa, akiongeza kuwa iwapo wadudu hao hawajadhibitiwa basi wakazi wa Mbeere watateseka.
Tuliwauliza wakulima, ile chakula iko kwa shamba ambayo inaweza kuokolewa, wafanye bidii, watoe chakula kwa shamba. Nataka kushukuru watu wa Mbeere South, watu wa Kiambere. Jana usiku wamelala wakiharvest, na leo asubuhi wameamka kwa hiyo kazi. Wengine wana harvest, wengine wanafukuza nzige. Wasichoke.
Aidha, amesema kuwa hofu yao kuu ni iwapo nzige hao watafika katika maeneo ya miraa ambayo ni tegemeo lao kuu. Robi Omondi, K24, Wikendi.